Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Hujambo, matumaini yangu ubuheri wa afya. Ni siku nyingine tena, hii hapa ni Pheisal Media, channel inayokuwa kwa kasi sana. Kumbuka challenge yetu ni kuwafikia lengo la watu 500,000 mwishoni mwa mwaka huu, nazungumzia 2025. Je, umesubscribe kwa njia moja au nyingine? Haujalifanya hilo, basi shuka hapo chini kwa moyo mkunjufu sana, kibonyeze ili pia ukaweze kushare na kwa wengine, ili cha msingi na sekondari ni wewe uturn on hiyo notification bell, ili wakati wote tutakapokuwa tunaweka taarifa zetu basi utanufaika na utakuwa wa kwanza kupata taarifa hizo tena kwa haraka zaidi. So kwa sasa hili hapa lipo mezani, tukivuka mpaka Tanzania ambapo mwimbaji Angel ama Angel Bernard ambaye kwa sasa makazi yapo Marekani ametumika sana kihuduma hapa hapa nyumbani, nikizungumzia Afrika Mashariki kwa miaka zaidi ya 20, kama 20 ama nitakuwa nimekosea, labda 10, 19 pale, ametumika pakubwa sana. Sasa Afrika Mashariki imebarikiwa sana kuwa na mwimbaji Angel Bernard, bila shaka mziki mtamu wa kuvuvia mioyo ya wapenzi wa mziki wa Injili. Bila shaka wengi walimfahamu kwa wimbo Nikumbushe Wema Wako, Siteketei na chupa nyingine zingine ambazo zimekuwa za baraka sana zilizotesa, nikizungumzia nyimbo za kubariki sana. Sasa mwaka huu kaachia wimbo mmoja tu, nikizungumzia ABBA ambayo ipo pale YouTube yake, nazungumzia YouTube ya Angel Bernard, ila pia kaachia some collaborations ambazo zimekuwa kubwa sana. Kikubwa ni kwamba wiki hii ametumika ama ameweza kuweka wazi kwamba ameweza kuadhimisha miaka 19 kama mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Afrika Mashariki, akiwa mwingi wa shukrani nyingi sana, kwanza kwa Mungu na pia mashabiki zake ambao wamemshikilia kwenye huduma hii, ila pia huruma za Mungu zimekuwa tele sana. Labda nikimnukuu kutokana na ile post ambayo ameitundika pale kwenye Instagram yake, amesema 19 years of mercy and overwhelming, overwhelming love. Leo ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Huruma za Mungu zimekuwa tele mno katika maisha yangu kwa ajili yenu. Asante kwa kusikiliza nyimbo, kuzisambaza duniani na kupokea yale nimetumwa kuimba, kuongea na kuandika kwa miaka 19 sasa. Nikiri kuwa sikujua gharama yangu, neema niliyoibeba, lakini katika yote nimeona huruma, mkono wa Mungu. Asanteni kwa mnaoniombea, mnaonitia moyo, mnaonitumia shuhuda za baraka yale Mungu ametenda kupitia mimi chombo chake. Na wale ambao mmekuwa mkini challenge, nionya na kukosoa, beg your pardon, pale nilipopungukiwa. Mungu awabariki wote. Kwangu mimi ndio kwanza ninaanza, ndio kwanza nimeanza kujifunza, kufikiri na kuona kama anavyonifundisha na utazamia utimilifu wa kile anakifanya. Hakika mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu lazima lisimame. Mwisho wa nukuu. Bila shaka amekuwa wa baraka sana kwa Afrika Mashariki na duniani kote. Kama kawaida, tupige story pale kwenye comment section. Natamani unijuze, je, ni wimbo wake upi umekuwa wa baraka kwa maisha yako? Tumia comment section, tutangamane pale. So mpendwa, tufanye kama ilivyo kawaida wetu. Watu unaingia pale, una share, unahakikisha kama hauja subscribe, una share, una subscribe na uwaite wale wengine ambao hawajafika mahali hapa, ya kwamba tukaendelee kutembea sote kwa pamoja. Bila shaka barabara zote zinaelekea watu 500,000, 5K subscribers 2025. Hiyo ndio challenge yetu ambayo tunakamilisha nayo mwezi huu wa Disemba. So until next time, mimi naitwa Festo Mdogo, the last born, na nimeokoka. Shalom baraka.